Wa Baringo na kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi ametawazwa na wazee wa jamii ya Kalenjin kuongoza jamii hiyo na pia kuomba nafasi ya uongozi wa taifa ifikapo mwaka 2022. Zoezi hilo liliendelezwa na wazee wa Talai mapema leo katika kaunti ya Nandi, akikabidhiwa vifaa vya uongozi vya jamii ya Kalenjin. Shughuli hiyo ikitazamiwa ama ya kutawazwa kwa Seneta Moi ilikuwa imeratibiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi huu, japo ikahairishwa kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo hilo.
Kukuja kutengenezea sisi maendeleo yale kama barabara, maneno ya maji, maneno ya kuajiri watoto. Watoto wetu hajaandika hata tangu about 10 years. Hakuna mtoto wetu tumeandika kwa hame. Hii maneno ya kupigana hii ni aibu kubwa sana. Hata wale wanafunga Gideon katika ofisi hiyo, hawa si watoto, ilikuwa watu wazima wanafanya hiyo mipango.
Jana hawangestahili kufanya hivyo, na tunasema ya kwamba viongozi ambao walihusika katika kuhakikisha ya kwamba huyu party leader wetu hajatawazwa, hao viongozi wetu wote tunasema ya kwamba walifanya kosa kubwa sana na ni aibu katika karne ya 21 tuone viongozi ambao wana hiyo chilasi.
Tawaso kwa Gideon Moi, yeye tulionelea tukiwa Kapturugat ataweza kuwa kiongozi, na tukatawaza ya leo awe kiongozi ambaye tunatarajia. Pa leo tumetawaza Gideon, babake alituchunga sisi Kapturugat tulitawaza Kenyatta, tukarudi tukatawaza Moi, tukatawaza Kibaki, tukatawaza Rais Kenyatta, rais ambaye sasa ako kwa kiti, kijana ya Kenyatta. So hapo hatujafanya against who ama against wale, hapana, tulifanya tu kwa kiroho zetu.
Tukisa